Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu yangu, kama ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali ambazo zinaajiri Tanzania, utakuwa na kumbukumbu ya kwamba viongozi wakuu waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wana kesi ya kujibu. Ni kesi ile inayohusu mwanafunzi Akwilina ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano, na kesi hii inahusisha kina Mbowe, kuna kina Msigwa, kuna kina Heche, kuna kina Halima Mdee na wengineo wengi, vigogo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa Peter Msigwa huyu ni mbunge wa kule Iringa, lakini ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ameenda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba God bless Tanzania. Hakimu anapaswa kuishi kwa kiapo chake cha uaminifu, awe na wivu wa mahakama. Mahakama iko based on trust and integrity. Jaji Manento aliwahi kusema hakimu aliyekataa kujitoa kwenye kesi anapotuhumiwa kukosa uaminifu hafai. Kwa maneno mengine, hakimu anang'ang'ania kesi, anakuwa na maslahi yake binafsi katika kesi hiyo. Tumemkataa hakimu mshauri katika kesi yetu pale Kisutu kwa kukosa imani naye. Nini maoni yako kuhusiana na Twitter hii ya Peter Msigwa? Tafadhali niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Kadhalika kisha una subscribe, una like, kucomment. Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.